Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Basi mtumishi wa Mungu, karibu.
Fadhili zako zinadumu milele, uaminifu wako ni vizazi hadi vizazi. Fadhili zako zinadumu milele, uaminifu wako ni vizazi hadi vizazi. Bwana umetukuka, umetukuka, Bwana umetukuka, umetukuka. Tuimbe Bwana umetukuka. Bwana umetukuka, umetukuka, Bwana umetukuka, Umetukuka. Bwana umetukuka, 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 Bwana umetukuka. Inua mikono. Umetukuka, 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 Bwana umetukuka, Bwana umetukuka, vizazi na vizazi umetukuka, Bwana Yesu, Bwana umetukuka, nakupenda, umetukuka, Bwana umetukuka. Sijasikia sauti yako ikiimba, imba kwa sauti, kwa sauti. Umetukuka, Bwana umetukuka, umetukuka Tanzania, umetukuka, umetukuka Nkwenda, umetukuka, wema yandari ya rosa yanda, kuka, Bwana umetukuka, umetukuka, umeinuliwa, Yesu umeinuliwa, umeinuliwa, Yesu umeinuliwa, come on, God, umeinuliwa, umeinuliwa, Yesu umeinuliwa. Sijawasikia watu wa kwenda kuimba. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa, haye, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa. Laba yanda laba. Yesu umeinuliwa kuliko miungu yote. Umeinuliwa. Umeinuliwa kuliko makabila.
Haya, chapa tena, chapa tena, mchapie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uandae moyo wako kwa ajili ya kupokea Tunapoenda kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, nami nitachukua nafasi hii kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu anapopanda madhabahuni, ili ya kwamba Mungu akapate kwa pamoja nasi, akapate kusema nasi ndani ya mioyo yetu. Ulipo unaweza ukainamishwa kichwa chako chini tunapoenda kuomba, ili Bwana akapate kutamalaki katika neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, wewe ni mwema sana Mungu mfalme, unazidi kutamalaki milele na milele. Fadhili zako Baba tunazidi kuziona e Mungu zikimiminika katika viwanja hivi. Roho Mtakatifu Baba Mungu, tangu tunaanza hii ratiba Bwana, tumeuona mkono wako uliodai Bwana, wala hujahata kutupungukia. Roho Mtakatifu mfalme wa wafalme, wajoli wako Mungu mfalme amani wametoka sehemu mbalimbali na wamekuja mahali hapa Bwana Mungu, maana hakuna ajaye kwako pasipo kusukumwa na wewe peke yako. Roho Mtakatifu mfalme wa wafalme, watu hawa wameandaa mioyo yao e Bwana kwa ajili ya kupokea kila ambacho Mungu Baba umekikusudia katika mkutano wa leo. Bwana Mungu wa majeshi, mfalme wa wafalme, wingu lako la utukufu likapate kushuka likatamia mkutano huu Bwana, ili ya kwamba watu wako Mungu mfalme wanapoenda kusikiliza Baba wakapate kusikiliza kila ambacho umekiandaa kama ulivyowapa wana wa Israeli chakula cha mbinguni, wakapata kukila ye Mungu ili wasipate kufa. Roho Mtakatifu, nawe Mungu unapoachilia neno lako ili ya kwamba tusipate kufa e Bwana, bali tukaokolewe na wewe Mungu, kisha tukuabudu milele na milele mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Nami ninapomsimamisha mjoli wako na mtumishi wako ambaye Bwana anaenda kusimama katika mimbari hii Bwana Mungu, ukapate kuwa pamoja naye, ukapate kumpa neno e Bwana. Baba, najua atanena kwa mashauri yake mwenyewe, bali kwa shauri lako e Bwana atanena. Kila mmoja aliyekuwa mahali hapa e Bwana akapate kufunguliwa, akapate kutangaza za wakoma, akapate kutangaza za wabubu, akapate kutangaza za viwete, habari njema e Bwana ziletazo wokovu. Kila mmoja aliyekuja mahali hapa akapate kuokoka, kwa sababu Baba watu wako umewatoa mbali Baba mpaka mahali hapa Mungu Karagwe. Baba umeichagua Karagwe kwa ajili ya Bwana ya ufalme, maana Mungu Karagwe inastahili kukujua katika jina la Yesu Kristo. Mpaka mafuta wako Mungu anaposimama, Roho Mtakatifu kapate kuwa pamoja naye atakapokuwa ananena na achilia neno ambalo umempa, Roho Mtakatifu ikapate kuambatana na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Ndipo napoenda kuharibu kazi za Ibilisi katika muda huu na saa, inaenda kuteketeza falme zote na mamlaka zote ambazo zinaweza kuinuka, nami ninazibatilisha katika jina la Yesu. Uweza wako Baba ukapate kusimama na nguvu zako kutoka mbinguni zikapate kutukalia watu wako Mungu akapate kukuona ya kwamba Yesu Baba umewaleta watu wako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ninayaomba hayo machache Bwana, ila kupitia hili jina lako Baba ninaomba na kuamini, ninasema amen. Kila mmoja apige makofi na vigelegele aseme amen wakati mtumishi wa Mungu anapanda katika madhabahu.
Jamani, haleluya, haleluya. Muiacha hapo hapo mic, msiguse. Amen. Tena usiguse kabisa. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ambaye tayari uko hapa, ni kwa neema tu. Mtumishi wa Mungu tayari wameshaomba. Na sasa nataka twende tufanye kitu kwa ajili ya Bwana kama ilivyokusudiwa na Mungu mwenyewe. Kwenye maisha yangu nimejifunza kitu hiki, nikwambie, hakuna kitu kinapita mbele yangu kwa bahati mbaya. Hakuna ninayekutana naye kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nimejifunza kufuatilia kila kitu na matukio. Kuna wakati mwingine tunakutana na matukio ambayo hayaridhishi, na kwa sehemu kubwa wanadamu tumetamani kukutana na matukio mazuri kila siku.
Inapotokea mtu anakutana na tukio ambalo halimfurahishi, walio wengi hawapokei. Lakini mimi leo nataka nikubadilishe kidogo. Hakuna tukio ambalo kwalo halina darasa. Hakuna mtu kwenye maisha yako unakutana naye hana darasa kwako. Haijalishi amekuja kwa uzuri au amekuja kwa ubaya. Sasa mimi ninajua kabisa, wakati mwingine nilikuwa najiuliza kwa nini sijawahi kufika Kagera. Nikianza kusema karibu mikoa yote ya Tanzania tumeizungukia, lakini kwa nini hatujawahi kufika Kagera? Kwa nini sijawahi kukanyaga Bukoba? Wapi pale? Wapi pale? Pale tuliposhukia Umurushaka. Yaani unasikia tu natoka Umurushaka, natoka Kiaka, jamani Nkwenda. Na sisi tulikuwa hatujafika tangu tuzaliwe, lakini leo tumekanyaga ardhi ya Kagera. Ninajua, nina imani liko kusudi la Mungu.
Yes.
Kwa kuikanyaga ardhi hii liko kusudi la Mungu.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo weka vizuri, inawezekana. Mungu pia ametupa neema ya kukutana na wewe.
Yes.
Kuna darasa la kujifunza sisi kwako, lakini bado pia wewe unaweza kujifunza kitu kwetu.
Amen.
Na ndio maana mimi sitaki kukosea. Nikiwa hapa sitaki kukosea.
Amen.
Nataka chochote ambacho Bwana ametupa neema kwacho tutakifanya kwa uwezo wa Mungu.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo naomba uwe makini katika kila jambo. Mungu wetu jana alizungumza na sisi kupitia mtumishi wake mambo mengi. Nilikuwa pale chini nimekaa, nikawa najifunza vitu vingi sana kabisa. Lakini leo pia bado tuna uwezo wa kuendelea kupata vitu vingine vingi ambavyo Mungu atakwenda kusema na sisi.
Amen.
Basi ninakushukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wako. Neno lako lina nguvu katika sisi, na sisi Bwana tunaishi katika neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Naomba kama unaweza kumpa maiki mtu mmoja hapo atusomee, asome Biblia. Kama mtu mmoja, mchungaji wa Katale pale au yeyote, fungua kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ile ya 2 mstari wa 15, tusomee hapo. Tusomee hapo. Wimbo Ulio Bora. Ni mara chache sana kukihubiri kitabu hiki.
Neno la Bwana linasema
Hebu naomba nisomee hapo ili mimi leo nikihubiri hapa.
tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Endelee.
Rudia tena mstari mmoja tu.
Tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tukamatieni mbweha, maana wanaiharibu mizabibu yetu pindi tu inapoanza kuchanua. Tukamatieni mbweha, maana wanaiharibu mizabibu yetu. Na ni wakati gani wanapoiharibu? Ni pale tu inapoanza kuchanua. Nilikuwa najifunza kwa habari za wana wa Israeli.
Jioni. Ikanishangaza sana, ikanishangaza mno. Wana wa Israeli walienda utumwani kutumikia kila walichokifanya. Mungu akaruhusu wakaenda utumwani. Lakini huu utumwa ulikuwa wa ajabu sana. Nisikilize kwa makini. Ulikuwa wa ajabu sana. Hawa watu waliowaacha mikononi mwa maadui zao, maadui zao walikuwa na akili ya ajabu ambayo ndio leo shetani anaitumia. Walikuwa na akili ya ajabu sana. Walikuwa wanafanyaje? Wanawaacha wana wa Israeli, mvua zikianza kunyesha, msimu wa mvua, wanawaacha wanalima, hawawasumbui, hawawasumbui, wanawaacha kabisa, wanalima. Unafika muda wa kupalilia na kutifulia, wanatifulia, wako kimya, maadui zao hawafanyi chochote. Wakimaliza kupalilia na kutifulia, wanaweka mbolea. Maadui wako kimya, hawafanyi chochote, hawazungumzi chochote, wako kimya. Mazao yanastawi, yanachipua, yanapendeza, yanabeba watoto. Maadui zao wamenyamaza kimya. Ukishafika wakati wa mavuno tu, wakiinuka, wanachokifanya ni kwenda kuteka mashamba ya watu wa Mungu. Wanayateka mashamba, wanaondoka nayo, na ni kwa sababu walikuwa na nguvu za kuwapiga, maana Mungu alikuwa amewaacha kwa sababu ya dhambi. Mungu alikuwa amewaacha kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo walikuwa hawana msaada. Hata kama wakisema Baba Mungu uko wapi? Mungu anasema nasikia kelele, sitaki kusikia sala zenu, sitaki kusikia. Kwa hiyo Mungu ananyamaza kimya, japo alikuwa na uwezo wa kuwasaidia, alikuwa na uwezo wa kuwatoa kwenye utumwa huo wa kunyang'anywa chakula ambacho wamekilima wenyewe kwa nguvu zao. Kwa hiyo jamaa waliwafanya kama vibarua fulani. Wana akili sana wa jamaa. Na ndio maana usipokuwa na akili za kimungu, usipokuwa na akili za kuokoka, maisha yako duniani yatakuwa shida. Maisha yako duniani utaibiwa. Maisha yako duniani misukule watakunyang'anya kila kitu, machuma ulete watabeba kila kitu, kwa sababu kuna wakati ambao wewe unajiandaa kutafuta mtaji ili ufanye biashara, wachawi wanakuangalia tu, tafuta hela. Ukishaipata wanakuangalia tu, mpaka unafungua duka lako wanakuangalia tu. Siku umeweka vitu kule ndani, ndio wanatumwa majambazi misukule kuja kuiba kila kitu ndani yako, kwenye duka lako, kwenye nyumba yako, kwenye shamba lako. Hayo mapepo yapo. Na ndio maana kuambia usipokuwa na akili za Roho Mtakatifu za kumpa Yesu maisha yako na kuokoka kwenye hii dunia, wewe utabaki vile ulivyo. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Kama unanielewa punga mkono namna hii kama unanielewa.
Amen. Amen. Amen.
Sasa wanafanya nini? Mungu akubariki sana. Wanafanya nini? Hii ni maji. Wanafanya nini?
Amen.
Walichokuwa wanakifanya ni hiki. Kwa kuwa walikuwa wamewafanya ni vibarua, waliwaacha wafanye kazi. Maana kama wangeenda kuwateka wakati wa kupalilia, nani aende kupalilia? Yaani mimi nikapalilia wakati na vibarua? Anawezaje Mfilisti aende wakati wana wa Mungu wanalima, wananyamaza? Maisha hayo ndio ulimwengu jinsi ulivyo. Maisha hayo.
Ndio wanadamu jinsi walivyoishi. Nimejifunza sana kwenye eneo hilo. Na walipomaliza kazi, walipoona sasa msimu wa mavuno, maadui walijitokeza, wakaenda wakateka vyakula vyote, wanabeba, wanaenda na wanaenda wanawaangalia. Kama mtu ulishamteka, utafanya lolote kwake, hafanyi chochote kwa sababu huna uwezo wa kumwambia chochote. Na zaidi sana utabaki tu inshallah, wewe ngoja tu, iko siku tu, iko siku, iko siku mwenzako anakula.
Amen. Amen.
Hiyo wewe ambaye unalani na laana yako wala hata haina nguvu, na laana yako wala hata haina mamlaka, ni sawa na yule kuku anasema kuu, mwewe anapita. Ile kuu haisaidii. Mwewe akitaka ataondoka na vifaranga vyake, ataondoka lazima.
Ndio.
Kwa hiyo laana ya kuku huwa haifai wakati wote kwa mwewe, ataondoka na nyama ya kuku vyovyote.
Ndio.
Kuna maisha ambayo tumeishi watu wa Nkwenda, kuna maisha ambayo watu wa Nkwenda tumeishi. Wewe kazi yako kusema tu basi Bwana, iko tu siku. Ngoja nikwambie, siku hiyo imefika, ni leo. Hiyo siku imefika, ni leo.
Amen. Amen.
Hiyo siku ya kujitoa kwenye mikataba ni leo.
Amen.
Hiyo siku ya kujitoa chuma wasile chakula chako ni leo.
Amen.
Hiyo siku ya kujitoa wale waliotoa misukule iko ndani wasije kuiba kwako ni leo. Ile laana uliyoitoa imefika mwisho, imefika mwisho.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Ungemshangilia Yesu kasema,
Amen.
acha kulani laana, laana ambayo haina mafuta wala haina ubani. Acha kulani laani kama laana ya kuku kwa mwewe. Haiwezekani wakati wote, hata kama ukitoa laana misukule watakuja tu kukuibia.
Ndio.
Unachokihitaji ni neema ya Kristo ya wokovu kuingia ndani yako.
Ndio. Ndio.
Wokovu ukiingia ndani yako, hakuna chuma yote kwenye maisha yako, hakuna mchawi kwenye maisha yako, hakuna ushenzi kwenye maisha yako.
Ndio. Ndio.
Maana Yesu Kristo, Yesu Kristo, sema Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Bado sijaona Yesu Kristo, sema Yesu Kristo,
Amen.
Yesu Kristo.
Ndio.
Huyu mwanaume, huyu ambaye jina lake tukilitaja wachawi wote wa Nkwenda lazima wafuate mikia yao, lazima wafuate mikia yao. Tukilitaja hilo jina, hakuna msukule, hakuna chuma, hakuna mganga, hakuna mwenyekiti wa wachawi, hakuna kuhani wa kichawi. Tena yote inyamaze kimya, neno la Kristo lipite. Yes. Yeah. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Unajua kuna wakati wanadamu unaishi kwenye mazingira fulani umebanwa na wala hata hauwezi kujitutumua. Mwambie shetani leo unajitutumua kwa jina la Yesu.
Leo unajitutumua kwa
Mwambie leo unajitutumua. Leo nitoka, leo lazima niondoke.
jina la Yesu.
Leo sitakaliwa, leo sitainamishwa, leo sitaibiwa. Leo nimesema wale mbweha wadogo wadogo ambao wameharibu mizabibu yangu kabla sijaivuna, leo mwisho imefika, leo mwisho imefika. Ungeona watu wa Nkwenda wanapokea. Sasa wakati umefika.
Amen. Amen. Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Nisikilize nikwambie, na ndio maana nimekwambia hakuna mahali Mungu ananikutanisha na watu hakuna kitu cha kujifunza. Kuna kitu. Na ngoja uone zimebakia siku tatu baada ya leo, utaona jambo litafanyika hapo.
Amen. Amen. Amen.
Utaona kitu kitatendeka hapo.
Amen.
Okay. Biblia inaeleza wakachukua mazao yao wakayapeleka, wanawaona hivi, wanawaona hivi. Mimi nilikuwa nasema hivi, ndugu zangu, niwaambie ukweli, kama kuna majambazi hapa Nkwenda au Kagera, Kagera au Tanzania kokote unapojua, kama kuna majambazi wanaotumia silaha kali na polisi wako njiani kwenye mapori.
Amen.
Wakati nakuja nilikuwa naona kuna pori moja tumetoka mahali fulani, alafu nikaanza kuona kila baada ya kilomita kadhaa kuna pori, kuna pori, alafu kuna askari, kuna kituo, kuna, nikajua hili pori au maskari ni kwa sababu ya hili pori. Maana wanajua wakati wowote watekaji wanaweza wakawateka Watanzania wanaosafiri. Ili sasa kusiwepo na hiyo hali, usalama huko barabarani, kila baada ya kilomita kadhaa kuna polisi, kila baada ya kilomita kadhaa kuna polisi. Hao majambazi unaowajua ni cha mtoto.
Ndio.
Ngoja nikuonyeshe majambazi wabaya kabisa kwenye maisha yako. Majambazi wanaotumia SMG. Majambazi wanaotumia SMG ni cha mtoto. Wale sio majambazi, wala hata usiwaogope.
Ndio.
Wapo majambazi ambao hata bunduki hawana. Lakini wao wakija kwako wana uwezo wa kuingia ndani wakabeba chochote na hawajavunja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hawajavunja. Wana uwezo. Wakati fulani nilikamatisha msukule mmoja. Unajua misukule wana kawaida. Ngoja niwasemeseme kidogo. Niwasemeseme kidogo, si sawa? Niwasemeseme kidogo.
Sema.
Hata mkinyamaza mimi nitawasema.
Sema.
Yaani mwanangu wewe, hata kama ukinyamaza, hata kama mkiondoka wote hapa, mimi lazima niseme tu, lazima niseme tu, lazima
Sema, sema, sema.
Nasema, nasema.
Sema.
Wale majambazi ni hatari. Siku moja nikiwa nyumbani kwangu nimekaa.
Ndio.
Kwa sababu misukule wana kawaida hii, wanakuja kwako hujawaona. Lakini wao wana kawaida hii. Wao wana kawaida hii. Kila wanapoingia kwenye nyumba ya mtu kipofu, lazima wabishe hodi. Hilo ndio utalishangaa kwa nini huwasikiani. Lakini kabla hawajakuibia, kabla hawajaenda shambani kwako kukuibia, kabla chuma wote hawajakuja dukani kwako, lazima wakugongee tena kwa nguvu.
Ndio.
Wanasema hodi. Hodi. Sasa kitu gani ambacho huwa wanakitaka? Nikupe siri yetu, eh? Nikupe siri yetu. Kitu gani huwa wanakitaka? Yaani unashangaa wanasema hodi. Njoo mwanangu, njoo. Fanya kama unaosha vyombo hapo. Alafu unisikii kabisa nikisema hodi. Hodi. Mnaona hiyo kitu eti? Hodi. Anaosha tu vyombo. Hodi wewe humu ndani hodi. Anaosha tu vyombo. Misukule wanajua tumemuweza maana hatusikii na hatuoni.
Ndio.
Wao sio wakafikiri wanakujaga tu kwa siri. Alafu nikiyasema sema haya, kuna watu wengine wanasema ehe, inakuwaje, umejuaje? Wewe mimi najua. Alafu ngoja nikutoboe toboe kwenye mitaa hii kama kuna misukule hiyo kabla sijaondoka. Umefika mwisho. Watafanya kazi. Jina la Yesu Kristo. Acha niwatoboe toboe. Acha niwafufue fufue. Acha niwaweke wazi. Acha niwaweke wazi. Acha niwaweke wazi. Hata kama huwajui, mimi najua wapo. Mimi nao najua wapo. Hata sasa wamenikasirikia, ila hawana uwezo wa kusema Kaveya nyamaza. Wakisema nyamaza, aidha mawili wataokoka au wanakufa.
Amen.
Hii ndio injili ya kizazi hiki.
Ndio.
Sasa wakishabisha hodi nyingi hauoni wala, yani nakwambia hodi huko tumeng'ang'ana unafua. Hodi huko tumeng'ang'ana yani jamaa, wachawi wanatuonaga wajinga sana. Nyie wachawi nisikilizeni. Mbavu nyie. Nisikilizeni. Nyie wachawi nisikilizeni. Mmewafanya watu misukule kwenye mitaa kuwa hakuna amani kwenye mitaa, hakuna amani kwenye familia, hakuna amani kwenye ukoo.
Ndio. Ndio.
Kwa nini mnaweka ndani ili wawe majambazi ya kweli?
Ndio.
Injili hii ni ya wokovu. Mtumishi wa Mungu jana alisema injili ni uweza wa Mungu uletao nini?
Wokovu.
Wokovu. Sasa wakishaona kabisa hawaonekani kabisa, ndio sasa wanaingia kukubebea kila kitu. Maana huna masikio ya rohoni, huna macho ya rohoni, huna kuhisi rohoni, chochote kile huwezi kukiona.
Ndio.
Kwa hiyo wanabeba. Sasa wewe unakuja.
Kujikuta hakuna chochote. Jamani, mbona mimi nafanya kazi sana? Yaani mimi hakuna mafanikio yoyote ninayoweza kuyapata. Mbona najitahidi sana? Utafanikiwaje kwenye eneo hilo hilo, kwenye kibanda chako? Mwingine amezika mijusi na kadhalika na vitu vingine vingi.
Ndio.
Na wengine huko kanisani una duka lako hata mchungaji hajui mahali lilipo. Maana unaona ni kama ataniulizia fungu la 10, duka langu ikoje. Wenzako kabla hawajafungua maduka yao wanaenda kuzika kwanza misukule kule ndani, mbuzi wanaenda kuzika, wanaenda kutoa sadaka za kafara, wanaenda kumwaga damu. Alafu wewe unataka kwenda kichwa kichwa. Saa ngapi utafanikiwa? Utakuwa kama watu wa kipindi cha Gideoni.
Ndio.
Wakati unatafuta mtaji wanakuangalia, unapofungua duka lako wanaingia misukule, hawana hata SMG, wanaingilia kwenye kona, wanabeba vitu vyako vyote na maisha yako yanabaki duni.
Ndio. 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 Kweli kabisa.
Sema leo mwisho. Sema leo mwisho.
Leo leo mwisho.
Sema leo mwisho.
Leo mwisho.
Mimi nataka kuona watu wa Nkwenda wanasema leo mwisho nimetoka.
Leo mwisho.
Alafu mimi nashangaa sana, rohoni huku ndani nasikia kuna mahali fulani kuna kagenge fulani eti wanasema hivi ametoka wapi hatujui. Ah, nawajua. Nawajua mno nyie. Mimi nawafahamu. Sasa nawasikia nyie. Nawasikia, nawafahamu. Na wakati mwingine mnaweza mkajibadilisha mkawepo hapa hapa, uchomoki mwanangu. Yaani unaweza ukawa umejichanganya, umejihudhurisha katikati ya watoto wa Ayubu ili ushuhudie mateso yao. Uchomoki wiki hii. Na kama umekuja leo, hautachomoka. Hautachomoka. Kama uko hapa, nikusanyeni mbweha wadogo wadogo. Nikusanyeni mbweha wadogo wadogo. Haribu mizabibu wakati inapoanza kuchanuaMCH kunaharibikiwa. Lazima injili ihubiriwe Nkwenda. Anga wote la Nkwenda la Zulia lifunguke katika jina la Yesu. Ukamshangilia Jehova Shama Elisha. Mamlaka anayeweza. Mimi kuna wakati mwingine huwa napenda, yani huwa nisipotumia huu msemo najisikia vibaya kwenye mikutano yangu yote. Ngoja tu niuseme na Nkwenda.
Sema.
Wachawi wa Nkwenda mpaka niondoke hamjaniroga, ujue ni wapumbavu.
Amen.
Yaani mpaka nije niondoke kwenye injili hii, na mna misukule, na mna majini, na mna vipembe, na mna mikoba, alafu msijaribu hapo kwenye mkutano, nitaona washamba. Na badala yake naomba mishale yote ya kichawi ielekee kwenye huu mkutano, ielekee kwenye huu mkutano. Njoni, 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 njoni katika jina la Yesu. Nitawaita pande zote mliko kwa jina la Yesu. Maana ninajua kuna mambo mawili yatatokea. Mkihudhuria kwenye mkutano, kesho nitaanza kuwafundisha kwa wachungaji, nitawafundisha kwa wainjilisti.
Yes.
Lakini mkigoma kabisa mkabaki na misukule yenu, makaburi yamefunguka kwenda kwa jina la Yesu.
Waandae michango.
Watu hawana amani. Kwa nini? Kwa nini watu hawana? Watu walishaacha kuwaza habari za wokovu. Na leo sasa ngoja nikwambie, uchawi umehamia mpaka makanisani. Unasema kuna kanisa fulani bwana, yani wanatumia sijui ni nini. Mimi nasema sio makanisa, ni magodauni. Sawa. Sio makanisa, ni magodauni. Juzi nilikuwa naongea na watu nikawaambia hivi, nyinyi na hasa watu wa mijini, nilikuwa naongea na watu wa Dar es Salaam, nikamwambia nyinyi watu hasa wa Dar es Salaam mmezidi. Kila ukiona mtu anaenda kanisani, kwenye mkoba ana pipi, ana ndoo ya upako, ana mchanga, sijui ana mafuta, ana maji, kila kitu kiko mle ndani. Sasa unajua Roho Mtakatifu atakuja atakapokuja. Mnajua Roho Mtakatifu atakapokuja kuwanyakua watoto wake, atakuja hata kanyaga ardhi.
Sawa.
Atakuja ataishia hewani.
Ndio.
Sasa kisha hewani, wewe umekaa kwenye mkoba wako na michanga na maji, uzito wote huo, nani atakaye kupaisha kwenda?
Na maya.
Atakaye kupaisha uende mbinguni ni nani? Na kwenye mikoba yako umejaza mchanga, umefanyika wewe kama kipa.
Wewe ni kipa. Nyinyi mmekuwa makipa nyie. Watu sasa hivi hawana akili. Hebu shika kichwa chako useme naweza nikawa sina akili. Shika kichwa chako. Sema Bwana, sema. Ndio. Unajua kwa nini nimetumia msemo ya naweza nikawa sina akili? Inawezekana wengine nasema na nyie mko hapa. Ni wazee wa mchanga, ni wazee wa maji, ni wazee wa mafuta. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Sasa nikutangazie leo, Yesu anaweza, Yesu ana nguvu ya kukuinua kwenye mauti na kukuingiza uzimani.
Yes.
Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Sasa jamani haleluya. Sasa kwa sababu walifanya hivyo kwenye kipindi cha Gideoni, tunasoma tu Biblia, unaona una picha hata sasa ipo, ila imehamia rohoni. Sisi tunaibiwa na chuma ulete, na kuna malalamiko mengi mtaani. Jamani, mimi mbona nimeuza sana leo? Na wafanyabiashara mko hapa, wengine ni wafanyabiashara wa ndizi kichwani, mabeseni sijui na huku yapo. Yaani mtu anauza na beseni yuko hivi anaenda, jamani, haya ndizi, haya maparachichi kwa kuwa mengi sana huku. Sijaona hata biashara, sikutegemea kabisa. Mimi nilikuwa nafikiri yaani Bukoba vile palivyo kwamba panasifika ndizi, nilikuwa nafikiri nikifika tu zitakuwa tu zimepangwa barabarani hivyo, mimi nafika naokota tu ndizi mbivu na kula. Kumbe hata mbona hata sizioni. Jamani haleluya. Sasa ilikuwa wanavuna wale jamaa wakishamaliza kuvuna, na wale kina Gideoni wamekimbia kabisa, wamekimbia kabisa. Lakini mwisho wa siku wakishamaliza sasa kazi ya kuvuna, wameshaondoka, kina Gideoni ndo wanainuka nao wanaanza kutembea kwenda kwenye mashamba yao, vile vilivyobakizwa pakizwa ndo wanaanza kuchuma hapa, wanachuma na pale, wanachuma na pale, wanachuma na pale. Ole wako ifike kilo 5, jamaa wamefika. Na ndio maana Mungu alipoenda kwa Gideoni, alimkuta Gideoni yuko kwenye mashimo anaficha ngano yake. Haikuwa ngano ya kuvuna, haikuwa ngano ya kuvuna yeye mwanangu. Ile ngano ilikuwa ya kuokoteleza, na kwa sababu ilikuwa ya kuokoteleza ikaonekana imefika lita 10. Jamaa wakasema tunaijia, tunaifuata, na hiyo tunaifuata. Kwa akawa amejificha, akawa amejificha. Alafu Mungu hata kama ukijificha shimoni, akiamua kukuokoa atakutoa huko huko. Hata kama ukifunga milango ukaweka na headphone masikioni, mchungaji jana alisema ukaweka na headphone masikioni usisikie hii injili, tukishuka huna uwezo wa kuzuia usingizi wako, utalala. Ukilala utaota Kaveya anahubiri. Injili imefika. Injili imefika. Sasa ikifika hata kwenye ndoto utaonana na Yesu huko huko. Siku moja utakimbia kwa Bizinda, baba nisaidie. Nini? Yaani nimeota ndoto. Ilikuwaje? Nilikuwa niko kama kitandani, nikaona nainuliwa. Nimefika katikati kidogo, kitanda kikafutika. Alafu baada ya hapo nikaona moto mkali sana. Alafu nikaambiwa usipoenda kwa Bizinda kuongozwa sala ya toba na kushusha kwenye huo moto, kwani kuna mtu anabaki ndani. Lakini si ilikuwa ndoto. Injili hii mwanangu, hata kama ukiifungia vioo utaiota. Utaota. Kwa hiyo Gideoni akawa kwenye mashinikizo, kwenye mashimo, anaficha ngano yake. Mungu akasema nimekuja kuokoa Israeli, nimekuja kuwatoa mashimoni Israeli, nimekuja kuwatoa mashimoni Israeli.
Yes.
Nimekuja kuwatoa mashimoni Israeli.
Amen.
Nimekuja kuwatoa mashimoni Nkwenda.
Amen.
Nimekuja kuwatoa mashimoni Nkwenda.
Yes.
Kule nafsi zenu zilikoibiwa.
Amen.
Nimekuja kuwatoa huko ndani. Gideoni akaanza kung'ang'aa macho, anashangaa kuna kitu gani kimetokea. Akasema mimi Mungu nimekuja kukutoa. Mimi Mungu nimekuja kukutoa. Mwanangu, Mungu amekuja kukutoa kwenye eneo uliloteseka. Mungu amekuja kukutoa kwenye eneo uliloumizwa. Mungu amekuja kukutoa kwenye mazingira ambayo umeumia sana. Umekuwa ukijihoji siku zote, nifanye nini?
Msaada wangu? Mbona mimi nimekuwa mgonjwa siku zote? Mbona mimi nimeota ndoto za hovyo hovyo nakimbizwa? Mbona mimi nimeota nazikwa? Mbona mimi naota niko makaburini na kula nyama? Hii nitaponaje? Yesu amekuja Nkwenda. Yesu amekuja Karagwe. Yesu amekuja Karagwe.
Yes.
Anakuja kukutoa mashimoni.
Amen.
Anakuja kukutoa mashimoni katika jina la Yesu.
Amen.
Nataka tumalizie mkutano wetu. Luka sura ya 13, msomaji wangu. Sura ya 13 mstari wa 32. Naomba unisamee hapo.
Luka sura ya 13 mstari wa 12.
Inasemaje? 31, 32.
32, Biblia inasema, akawaambia, nendeni mkawaambie.
Ndio. Anzia mstari wa 31. Tupate maana.
Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua.
Ndio. Ndio.
Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika.
Ehe. Nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo Nkwenda na kuponya wagonjwa walioko Nkwenda, na siku ya Jumapili nakamilika. Ili nitangaze. Unajua hawa jamaa walikuwa wajanja, shetani mjanja, ana vitisho vingi, na kuna watu wengine wametishwa wasije hata kwenye mkutano, maana shetani silaha yake ni vitisho. Ameona akiwaachia waje hapa mkutanoni watafunguliwa. Kwa hiyo sasa nitampata mteja wangu nani nitakaye kwenda kuiba kwake. Anazuia, analeta hofu watu wasije kwenye mkutano. Kama unanisikia njoo haraka kabla sijamaliza, na kama uko mbali mpaka nitakuwa nimemaliza. Kesho saa 8 uwe hapa. Kesho saa 8 viwanja hivi vifurike, mateso yataondoka, magonjwa yataondoka, mapepo yatawaacha. Hata kama umewekwa ndani msukule, lazima utatoka. Uko mashambani, uko mashimoni, lazima utatoka kwa jina la Yesu. Sema amina. Wale jamaa wakaenda kwa vitisho. Unajua walikuwa wanamtisha Yesu. Waliona Yesu unaweza tu kumpelekea nyau mweusi afanye nyau nyau, alafu Yesu akimbie. Hatukimbiaki kwa mlio wa nyau. Hatukimbii. Yaani hata kama ukiwa nyau mkubwa kama ng'ombe, ukilia tu kama nyau, wewe ni nyau. Si mnanielewa? Yaani mwanangu, nyau hata kama akiwa mkubwa kama tembo, ila akilia tu kama nyau, tunajua sio tembo, ni nyau. Wakamwambia Yesu, wakamwambia Bwana mkubwa, sikiliza tukwambie. Ni kama eti anakwenda kumuokoa majinga haya, ni kama eti anakwenda kumuokoa Yesu kwamba aondoke asifanye kazi iliyomleta pale, kwa sababu yanaona mambo yao yanaharibika. Yakasema tutengenezee mazingira ya kumdanganya ili kwamba kama kuna mauti inakuja. Haya, akaenda kumwambia Bwana mkubwa, tukwambie, hawa jamaa viongozi wamesema hivi, wakikuona kesho hapa unakufa. Hey. Jamaa akasema nendeni mkamwambie nani? Nendeni mkamwambie nani? Nyinyi mwe mnasema basi. Nendeni mkamwambie nani? Nendeni mkamwambie yule mbweha, leo na kesho nipo mpaka mwisho. Kule Tanga siku moja nilienda nikawa nahubiri. Hakuna mikoa ambayo nilikuwa naigwaya kama Tanga kabla sijaokoka, kwa uchawi Sumbawanga, kwa mapanga nilikuwa naigwaya sana Musoma. Watu wa Musoma, hebu nyosha mkono. Yaani ukimkuta mtu wa Musoma hana kovu, hana sifa ya kuwa Mkuria. Yaani kijana akiwa mzuri mzuri kama yule kijana huna kovu, anasema wewe kijana gani ambaye huna hata makovu? Au unasema uongo? Sasa mimi nikaenda siku moja Musoma, nikaishi kule miezi kadhaa. Yaani ile miezi ile ile tu miezi niliyoisha pale, niliyomaliza pale. Si unaona hapa ukiangalia kuna kovu. Wakanigecha mla, wakanilima panga. Damu yangu ikamwagika kule Musoma. Wamenikata panga. Nikasema yani nilikuwa napaogopa, na kwa kweli nilikuwa sijaokoka, lakini nilipookoka nikasema nataka niende kuhubiri Tanga.
Mkwala wa kwanza akatokea mzee mmoja. Akaniuliza Kiswahili kile cha Tanga, akasema kijana waijua Tanga? Kwanza alianza akasema kijana ulishawahi fika Tanga? Nikasema mzee, na sisi Kiswahili chetu kile cha Kinyamwezi kule, si unajua kisukuma sukuma kule. Hata mimi hakuna kabisa, sijawahi kufika nini Tanga. Akaniambia huyu mzee mlikuwa mwafahamiana naye? Sema tulikuwa hatufahamiani, tumekuja tu kwa njia ya kwa simu. Si unajua hivi Na kipindi hicho hatutangulizi hata Yohana. Maana kabla hatujaja hapa alikuwa ametangulia jamaa pale. Kipindi hicho nilikuwa naenda mimi mwenyewe, maana sina mtu wa kumwambia tangulia. Sasa tumefika, nasema kwa hiyo haujai kufika Tanga kabisa. Akasema, akaniambia hivi, sasa sikiliza nikwambie, Tanga waja leo waondoka leo. Nikamwambia sina marufuku ya kishetani, sina marufuku ya kipepo. Huwezi kunipiga marufuku mimi kwenye eneo ambalo nimekwenda kuhubiri, nimekwenda kumtangaza Yesu, nimekwenda kuzisema habari za Yesu, nimekwenda kuzungumza habari za ufalme. Huwezi kunipiga marufuku, huwezi kunipiga marufuku wakati wowote. Nikiwepo hapa Jumatano mpaka Jumapili, ninapomaliza naondoka kwa amani. Na mahali hapa umeacha, tumetunga sheria, tunasema kwa jina la Yesu Kristo, yeyote atakayefanya ujinga na uharibifu kwenye anga hili, kwa sababu limefunguliwa, hata kama tumelala tutamkuta hapa, hata kama tumepumzika tutamkuta hapa. Ataleta mikoba yake, ataleta uchawi wake kwa jina la nani jamani? Sikujua Yesu anavyofanyaga kazi mwanangu ya Gonza. Sikujua. Tulipotoka kule, mchungaji akapiga simu, baba amepiga na baba, tunamuitaka mzee wa kicheko, baba vipi huku nini kitu? Mwanangu kitu kweli, kitu kweli. Kaenda na mikoba yake, sema na mikoba yake. Kaenda na mikoba yake kutaka kwenda kufanya ujinga. Unatafuta wahubiri. Wewe ukiwatafuta wahubiri mambo mawili tu. La kwanza kabisa utaokoka, na nikikufundisha uchungaji, wewe unayetokea kwenye uchawi utakuwa mchungaji kuliko mimi. Ameenda pale, badala ya hivyo akaenda akaiweka mikoba yake mahali fulani ili aanze kazi ya kutengeneza mazingira ya kumloga mchungaji Kaveya. Alipomaliza kufanya hayo matukio, yamemkubalia, yanaenda tu. Sasa aondoke. Mkoba wake mdogo mdogo tu kama Biblia hii ukawa mzito kama gari, hawezi kuinua tena. Hakuinua tena. Mchungaji ananiambia hajainua mkoba wake. Na sasa nikwambie, ameanguka miguu. Nikamwambia asipotubu atabaki hivyo hivyo na mpaka atakwenda kaburini. Na mpaka kesho anapokula chakula hapo hapo ndipo anapokunya hapo hapo, ndipo anapooga hapo hapo, ndipo. Usicheze na Yesu. Mwambie jirani yako usicheze na Yesu. Kama hapa huko hapa una mambwengo mbwengo yako mwanangu, huchomoki. Kama huko hapa una vipengo pengo vyako kwenye viwanja hivi mwanangu, nasema mimi mchungaji Kaveya, huchomoki. Wiki hii huchomoki, hutoki. Na hata kama ukijikaza vitakwenda kukupiga tu vyenyewe mpaka utamtafuta Yesu, mpaka utamtafuta Yesu. Injili imefika Nkwenda. Yesu Kristo ameshuka, yupo kwenye viwanja vya Nkwenda, kwenye huu mkoa wa Kagera. Tangazo rasmi katika ulimwengu wa roho ya kwamba roho zozote ambazo zimewatesa watu wa Nkwenda sasa mwisho kwa jina la Yesu. Hili tangazo na liwe kama lilivyo, limepita. Na hata kama msipokubali, Mungu atainua watu katikati yenu humu humu. Mtabeba mzigo kama alionao mchungaji Kaveya. Mtaanza, Baba katika jina la Yesu, kwenye anga hii, Baba katika jina, utaubeba tu kwa vyovyote, kwani mimi niliutaka. Wewe ni kodole tu macho. Hata mimi sikutaka, mnikazie. Na mimi napenda sana kuangaliwa. Kaza macho kabisa, usiiname chini. Nikazie macho mimi uniangalie, ili usije ukalala. Jamani, haleluya, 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 haleluya. Kwisha. Tumemaliza pale. Leo hii mzee wetu ndio mwenyekiti wetu kule. Anasema tangu mkutano ule Tunatamani kujenga kanisa, tunatamani kupanua kanisa. Tangu mkutano ule, baraka wafadhili wakaja, wamejenga shule kubwa pale ndani ya miaka 3. Kuna wakati mwingine tulikuwa tunasema, Baba tukuletee mkutano, anasema hapana, subirini kwanza, baraka mlizoziacha ni nyingi sana. Baraka mlizoziacha ni nyingi sana. Subiri kwanza nitengeneze mazingira ya kuzitunza, nisije nikawa na tamaa. Tangu mwaka 2020, ilikuwa na 22, mpaka leo ndo anachoomba tena mwaka huu, leteni mkutano Tanga, baada ya kuwa ameweka mazingira vizuri. Na kwenyewe nilisema hivi hivi, si nikiwa nasema watu wanasema, mchungaji leo unatania. Siwezi kutania mimi safari ya siku 3 nakuja kufanya nini? Yaani mimi nasafiri safari siku 3 mpaka nije huku Nkwenda, alafu nimekuja bure. Mimi sijaja bure hapa. Mimi najua kilichonileta hapa, na kilichonileta na kiacha hapa. Nikikiacha hapa nimemwacha Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye aliyenionyesha kuja Nkwenda, na kuja kwangu Nkwenda ni kwa ajili yako. Unajua umepita kwenye mateso, umepita kwenye shida. Ni wakati wako wa kufunguliwa, ni wakati wako wa kupokea neema, ni wakati wako wa ukombozi, ni wakati wako wa kutoka kwenye mizigo. Hiyo mizigo ulionayo lazima ikuachie, lazima ikuachie. Haya mapepo ulionayo lazima yakuachie. Huo uchawi uliorogwa kwamba kila siku usiku unakwenda kukata migomba na kuvuna kahawa kwa ndoto, one nimeota tu kwamba kumbe ulikuwa unavuna kweli. Hiyo leo mwisho kwa jina la Yesu. Shakarabos, katika jina la Yesu. Wimbo ulio bora akasema, nikamatieni mbweha wadogo wadogo, nikamatie mbweha wadogo wadogo. Mbweha gani? Wanaoharibu biashara yako kabla ya wakati, hujapata faida wameshabeba. Wanaoharibu huduma yako. Wewe ni mchungaji, sema tu wakati huu tumeacha projekta yetu, tungeonyesha vitu ambavyo vinaendelea kwenye hii dunia, kwenye injili zetu tumekuwa tukifanya shuhuda, ungeona vitu vya ajabu. Mtu mmoja akaleta mkoba wake, anasema, tunamuuliza hii ni nini? Anasema huu ni udongo wa nini? Kwa ajili ya kuwaroga wachungaji. Hey, kwa hiyo kumbe mnaroga mpaka wachungaji. Hey, mnawarogaje? Wanaishiwa kabisa maombi. Mwanangu wewe unaona ni kama kawaida. Mbona naomba kama jangwa? Umerogwa. Yaani unaomba Baba katika jina la Yesu, hauoni kama mbingu zinafunguka. Kumbe jamaa wamechukua udongo wa miguu yako, wameenda kuchanganya na miiba ya nyoka. Sasa unaanza kuwa ni kama nyoka anayepita kwenye mchanga. Huwezi kuomba, wameroga. Saa ngapi watu wanaokoka? Leo mwisho kwa jina la Yesu. Leo mwisho kwa jina la Yesu. Leo mwisho kwa jina la Yesu. Hata kama una vifungo, hata kama vimechimbiwa kwenye nyumba yako, ukiamini, sema nikiamini. Sema nikiamini.
Nikiamini.
Leo mwisho. Leo mwisho kabisa, imetosha. Akasema nikamatieni mbweha wadogo wadogo, wale wanaoharibu mazao yangu, wale wanaoharibu biashara yangu. Nataka leo hapa sasa hivi tuwakamate mbweha wadogo wadogo kwenye maisha yako, kwenye maisha yako wakamatwe mbweha wadogo wadogo, mbweha wadogo wadogo. Leo tunawakamata hapa hapa. Na yeye amesema nikamatie mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu kabla ya majira ya kuvuna na kula matunda yake. Wameharibu. Leo wakamata hapo kwa jina. Sema juu. Sema. Sogea, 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 sogea. Sogea, sogea. Hata kama uko ndani, njoo, njoo, njoo. Sogea kwa wama, njoo, njoo, njoo. Katika jina la Yesu. Funika macho yako kwa uaminifu. Ukiwa hapa kwa heshima ya Mungu na viwanja hivi vya mkutano. Baba, ninakushukuru Mungu aliye hai kwa ajili ya kazi njema ambayo umeifanya kwa watu wako hapa wa Nkwenda. Mimi naamini iko neema ya ajabu na nguvu ya kipekee inaweza kufanya mambo makubwa ya ajabu katikati ya maisha ya watu hao. Umewabariki Bwana kama ulivyowabariki Adamu na Hawa, ukawapa zawadi ya bustani ya Edeni, lakini shetani kwa hila yake akaja akawaondolea heshima, akawatoa kwenye ile bustani ambayo ilikuwa haki yao waipokee. Yamkini hata watu hao wameondolewa amani zao kwa sababu ya mbweha wadogo wadogo ambao wametumwa kuja kuleta uharibifu kwenye maisha yao. Leo ninaamini nguvu ya wokovu inaingia ndani ya maisha yao. Roho Mtakatifu
Ambayo shetani amewafikisha watu wa Karagwe. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya damu yako. Ninalitukuza jina lako kwa sababu ya damu yako. Ninakushukuru Jehova kwa sababu ya damu yako ambayo sasa wakati huu inakwenda kuwatakasa watoto wako. Neema ya kipekee na nguvu za ajabu zifanye kazi katika jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho hivyo, ukiwa umefunika macho hivyo, kuna mtu anasema, mchungaji Kaveya, umezungumza vitu vinanihusu kabisa kwenye maisha yangu, na sasa nataka kumpa Yesu maisha. Inua tu mkono, nitakuombea hapo hapo ulipo. Wewe unasema nataka kumpa Yesu maisha, inua mkono wako. Nataka kumwamini Yesu Kristo. Kwa kweli mchungaji Kaveya umesema yote ambayo ni maisha yangu, nimeteseka. Hayo ndio mateso yangu, nimeteseka hivyo hivyo. Inua juu kabisa mkono wako, wahudumu chap chap. Chap chap. Sogea hapa. Ukiwa umeinua mkono wako hivyo, sogea hapa. Sogea hapa. Wale mlioinua mikono yenu, Yesu Kristo anapenda kuleta ukombozi mkubwa kwenye maisha yenu. Maana hii nguvu za kimbingu zinakwenda kushuka. Wala hata usisikilize habari za mtu. Njoo mwenyewe kwa miguu yako. Kuna neema itakuja kwako. Roho Mtakatifu atagusa maisha yako. Njoo tu mwanangu, njoo. Wapangishe mstari mmoja hapa. Watu hawa ni wa thamani sana. Hawa ndio waliotufanya tuje Nkwenda. Watu hawa ndio waliosababisha sisi tuje kwenye viwanja hivi tutamke habari za wokovu. Wengine wameonewa kwa sababu walidanganywa. Leo Jehova uko hapa. Horiko shandarabasi. Leo Baba yuko hapa. Usibaki hapo, usibaki nyuma. Unasema nataka kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unasema hata usisubiri kuambiwa sogea sogea. Njoo mwenyewe kwa miguu yako. Dhambi ni za kwako mwenyewe. Mateso ni ya kwako mwenyewe. Kukataliwa ni kwa kwako mwenyewe. Sogea. Wahudumu naomba muwapange kwa foleni hao watu wakutane na neema ya Mungu kwenye maisha yao. Panga tu mistari miwili hao watu. Chap chap. Karabashandarabosi. Horiko shandarabaya kasa. Katika jina la Yesu. Yes. Biblia inasema Mungu kule mbinguni kazi zote zimesimama kwa mwenye dhambi mmoja anayeurudia ufalme, anayekuja kwa Yesu. Kule mbinguni malaika wote, matilioni ya malaika, kiti cha enzi kimenyamaza kwa heshima za mtu yuko Nkwenda, kwa heshima za mwanamke huyu, kwa heshima za mwanaume huyu, mbingu zinanyamaza, mbingu zinanyamaza. Leo one mambo ya ajabu yatatokea hapa. Ikiwa mbingu zimenyamaza kwa sababu yako, lazima uokolewe. Nyinyi mliopita hapa, rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi,
Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
nimekutenda dhambi nyingi sana tangu nikiwa mtoto,
Sana
Tangu nikiwa mtoto, tangu nikiwa mtoto nifanye dhambi nyingi,
tangu nikiwa mtoto nimefanya dhambi nyingi, na leo nimetambua kwa neno lako ambalo mtumishi wako amelinena,
na leo nimetambua kwa neno
ambalo mtumishi wako leo nimetambua maisha yangu ni nini.
leo nimetambua maisha yangu ni nini. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Kwa nini mmemrudisha huyu nyuma? Njoo sogea hapa. Usijaribu. Hata kama mtu anaokoka yumo kanisani, usije ukamrudisha nyuma. Anasema umeokoka, mweke hapa, msogeze hapa mbele. Msogeze hapa mbele. Sogea mbele. Huwezi kujua moyo wake. Anaweza akawemo kanisani lakini hajaokoka. Jamani, amina. Anasema mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, niokoe, nifute jina langu kwenye kitabu cha mauti,
Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, niokoe, nifute jina langu
Kwenye kitabu cha mauti niandike jina lako kwenye kitabu cha uzima.
uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, ninakukimbilia, maana umesema kila aliyekukimbilia hataaibika milele.
Ee Yesu, nakukimbilia, maana umesema kila aliyekimbilia hataaibika milele.
Sitaki kuaibika, naomba unisamehe katika jina la Yesu.
Sitaki kuaibika, naomba unisamehe katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi kabisa. Huu ni wokovu mkuu. Watu hawa ni wengi sana wanaomfuata Yesu kwenye kipindi hiki ambacho kimechoka na kimechafuka. Simama hapa hapa.
Naomba wachungaji, watumishi wa Mungu, sogea mbele, weka mikono juu ya watu hawa, wabariki. Ikiwa kuna mateso kwao yaondoke. Naomba wachungaji, watumishi wa Mungu, naomba sogea huku, weka mikono juu ya watu hawa, waende kufunguliwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Mungu mwenye enzi na mamlaka, Mungu unayeweza mambo yote, Mungu unayetenda maajabu, Mungu unayejidhihirisha katikati ya watu hawa, wewe Baba ambaye unajifunua katika maisha yao, maana sasa wameokolewa na neema yako. Ikiwa kuna nguvu yoyote ya dhambi katika maisha yao inaondoka, minyororo ambayo imewafunga katika maisha yao inaondoka. Nguvu zako Bwana zinatenda maajabu katika maisha yao. Damu yako ya thamani unakwenda kunena mema, unajidhihirisha Bwana ndani yao. Jehova, nguvu zako Baba zinaonekana ndani yao. Roho Mtakatifu unakwenda kuiondoa nguvu ya dhambi katika maisha yao, kwa watoto hawa, kwa kazi yako Bwana unakwenda kujidhihirisha kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako Mfalme. Baba, unakwenda kuondoa mateso yote, magonjwa yote, mikataba yote, maagano yote, nguvu za kuzimu, roho zote za giza ambazo zimesimama kwenye maisha ya watoto wao, kwenye maisha ya watoto wako, kwa jina la Yesu wapokee neema, wapokee nguvu, wapokee mamlaka kwa jina la Yesu. Nguvu ya dhambi iondoke katika maisha yao. Baba, asante kwa wema wako. Baba, asante kwa damu yako. Baba, asante kwa nguvu zako. Wewe unajidhihirisha, wewe unajitukuza na neema yako ya ajabu ya kipekee unakwenda kujifunua Baba. Asante kwa damu yako Bwana, asante kwa nguvu zako Jehova. Ninaachilia nguvu zako katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo. Gusa tumbo lake huyu kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako ni ya thamani katika maisha yake. Unamfungua Bwana, unamtoa katika mauti, unamtoa katika giza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi kabisa. Naomba msiondoke, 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 msiondoke. Ingia hapa ndani, alafu kuna mtu atasema na nyinyi kile ambacho mmekipokea ni cha thamani sana, sio cha kuburuguta tu. Ingia hapo ndani, alafu kuna mtu atazungumza na nyinyi jambo hapo. Ingia hapo ndani, ingia hapo ndani. Mungu awasaidie. Watu hawa ni wengi kabisa mbele za Mungu, watu hawa ni wengi sana, ni wengi kabisa. Mungu awasaidie, Mungu awatendee. Jina la Bwana lihimidiwe. Asante Roho Mtakatifu. Simama wengine, kama kuna mgonjwa, kama kuna mtu ana shida, kama kuna mtu una tabu, simama, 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 sogea hapa. Mungu aweze kukufungua, Mungu aweze kukufungua. Ehe, nyie ni wagonjwa, Mungu awasaidie. Mchungaji, njoo, sogeeni, mbona mna sita sita? Yes, wagonjwa mfunguliwe, pokea neema ya ukombozi na kuponywa magonjwa yenu katika jina la Yesu. Punguza kidogo. Yes. Funika macho yako. Leta hiyo karatasi. Si ndio ya mahitaji yako? Ulikuwa unajiuliza utalipaje? Haya. Mungu akubariki. Haya, ya kwangu hii ni barua yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Sogeni hapa, sogea. Sogea hapa. Mungu awasaidie, awafungue, awatoe kwenye magonjwa na mateso na hali zote za ibilisi ziondoke kwenye maisha yenu. Funika macho yako, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie, unifungue, uniponye, unitoe kwenye nguvu za giza na magonjwa yote ambayo yameambatana na nguvu ya dhambi. Dhambi iondoke kwangu katika jina la Yesu. Yesu niokoe, ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, uliandike kwenye uzima. Wokovu wako Bwana uwe ndani ya moyo wangu, unisamehe kwa neema katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa kuwa umenifungua, umeniponya katika jina la Yesu. Wekelea mikono ya watu wafunguliwe. Baba, ninakushukuru, asante kwa ukombozi, damu yako ya thamani ya kumfungua. Miracle, sogea hapa, wekelea mkono wako hapo, afunguliwe, ufunguliwe magonjwa, magonjwa ya tumbo, mateso ya kila namna yaliyofungamanishwa na maisha yako, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Wewe na kuamuru, toka ndani yake. Wewe ugonjwa, toka ndani yake, toka ndani yake, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 chia, toka, jina la Yesu. Acha mara moja, mwachie, Usiwe sehemu ya maisha yake kuanzia sasa. Sogea hapo, sogea. Inua mikono yako juu. Kwa damu ya Yesu Kristo naachilia neema ya ukombozi kwenye maisha yako. Kwa damu ya Yesu Kristo, uzima na ukombozi utokee ndani ya moyo wako na mwili wako ufunguliwe katika damu ya Yesu. Funguka, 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 funguka katika jina la Yesu. Na amuru kila mamlaka iliyokushikilia ndani, toka, toka kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo ukombozi utokee ndani yako katika jina la Yesu. Naachilia neema na upendo wa kimbingu ushuke ndani yako na kusababisha uponyaji kwenye moyo na mwili wako. Jina la Mungu lihimidiwe ndani yako, upokee ukombozi ili Mungu atukuzwe katika maisha yako katika jina la Yesu. Sante kwa damu yako, sante kwa nguvu zako, uponyaji na utendaji wako ushuke ndani yake. Baba, ninakuita kwa ajili ya mwanamke huyu ambaye sasa ni saa na wakati wa kumtoa. Inua mikono yako juu mama, ufunguliwe. Inua mikono yako juu. Shika tumbo lake. Ufunguke. Funguka. Ufunguliwe kwa damu ya Yesu. Ufunguliwe kwa damu ya Yesu. Kila magonjwa yaliyokushika, magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kuzimu, magonjwa ya kichawi, sasa ya kuachilia katika jina la Yesu. Naachilia neema na nguvu na upako wa Roho Mtakatifu ukufunike uwe mzima kuanzia sasa, usiguswe na mapepo tena katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Asante kwa damu yako, asante kwa nguvu zako. Huu ni uponyaji mkuu ndani ya moyo na ndani ya mwili wako. Upokee uzima na ukombozi katika jina la Yesu. Na amuru mamlaka za kimbingu na nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu ishuke ndani yako, utengenezwe uwe mzima kuanzia sasa. Pokea uzima katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki. Naomba usimame nikubariki kabla hatujatoka hapa. Simama wote. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya mkutano huu. Neema yako ni ya kipekee katikati ya watoto wako. Ni mwaminifu, ni mwenye enzi, ni mwenye mamlaka. Unatenda maajabu, unajifunua na kujidhihirisha katikati ya watoto wako. Iko neema umeikusudia, na hii ni siku ya pili. Bwana, utakwenda kujitukuza kwa kila mmoja. Kesho kila mmoja Bwana umemwandaa kwa ajili ya uponyaji kwenye mji huu, na anga hili naliacha wazi kwa ajili ya kesho, naliacha wazi kwa ajili ya nyakati zote, naliacha wazi katika ulimwengu wa roho. Kila mmoja afunguliwe kupitia neno lako, kupitia nguvu yako na mamlaka iliyo kuu. Na waache mikononi mwako Jehova, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuseme amina.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi kabisa kushangilia Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen.
Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.